Majina ni Swahili Asamba Joseph. Wacha niseme hivi kwanza, before niende kwa mada, wacha nikataze huyu mwenzangu. Wachana na siasa ya Waluhya. Waluhya wenyewe wanajua kujipanga. Mahali Waluhya wamefikia, hawajasaidiwa na Natembeya, hawajasaidiwa na Gachagua. Unajua Wakikuyu si wajinga kwa hii nchi. Wakikuyu they are just Gachagua followers, but they are not supporters. Now they are looking for where to dump Gachagua. Na wanataka wadump huko Western. Waluhya, kataeni Gachagua na wafuasi wake. Kama kuna mtu yeyote ambaye analeta Gachagua kule Western, fukuzeni huyo mtu, because Gachagua, watu wa Mount Kenya wanataka kumdump na wanatafuta mahali ambapo watasuku, kwa sababu Gachagua wanajua kwamba this is an unproductive element. Huyo ni mtu mwenye hana matunda yeyote pande yao, so wanataka watutupie. Na unajua Gachagua ni Mkalenjin. Sasa wakitaka wapeleke huko, wachane na sisi. Mr. Speaker, kwa mambo ya elimu mimi nasema hivi, kama kuna mahali ambapo hakuna mashule, wachana na president. Kuna mbunge, kuna MCA, kuna seneta, kuna women rep, wahakikishe hiyo ndio kazi yao. President hata toka kule juu akuje kwa village yako ajue kwamba hakuna shule. Wewe MCA kazi yako pale ni nini? Hujui watoto wanaandika chini, hujui hakuna shule mahali. Nasema kama kuna watu ambao hawana shule, go and approach your MCA, ama pelekeni watoto wasomee kwa nyumba yake, ndio ajue kwamba alikuwa elected ili afanyie wananchi kazi. Mambo na grade 9, my friends, hii CBC sio mchezo, na huwezi kuniambia kwamba ati hakuna madarasa. Saa hii kuna classes ambazo ziko vacant, haina mtu, hakuna form 1 mahali, hakuna. The only thing the government has to do, they just have to switch ya kwamba grade 9 should be domiciled in secondary schools and not in primary schools, so that hiyo form 1 yenye ilikuwa inatumika grade 9 watumie in secondary schools. Hakuna mahali utaniambia ati sasa.
Spika ndiye anakupea time. Mheshimiwa Spika, ningependa kujulisha huu memba siku ya Ijumaa ya kwamba tumeona Nyamira County karibu almost constituency mzima hakuna mahali national government wamejenga junior secondary classes. Na wewe unatuambia sasa unatuwadaa ya kwamba waingie form 1 senior secondary. My friend, tunaenda na ile policy ambayo iliwekwa na serikali yenu ambayo inaongozwa na Bishop William Ruto. Alisema tujenge primary. So tunauliza kwa nini haijajengwa? So wacha kuwadai wa Kenya.
Mr. Speaker, ile kitu mimi nasema ni kwamba Mr. Speaker, pale ile kitu mimi nasema ni kwamba kwa saa hii mimi ninajua ya kwamba kuna class ambayo iko vacant. There is no form 1 admission. Na hao watoto wameshamaliza class 8. They should occupy the form 1 position in secondary school. Therefore, it is just very easy for the government to switch ya kwamba grade 9 itoke primary school iende secondary school. Wa switch tu kwamba itoke hapa na iende mahali hapa. That is how we are going to solve this problem, because tayari shule zimefunguliwa. Hata Nyamira wakisema waanze kujenga shule saa hii, itaisha saa ngapi ndio watoto waingie? The Ministry of Education should switch that grade 9 should be domiciled in secondary schools and not in primary schools. Nikimalizia Mr. Speaker, dakika moja tu, wacha nizungumzie mambo ya abduction. Abduction, nimeona leo vijana wanne wameachiliwa, na mimi sitaki kuamini ya kwamba wameachiliwa. Mimi naamini ya kwamba wametoka mahali ambapo walikuwa, because their body language does not show an abductee. Hawakai kama watu ambao walikuwa abducted. Maybe they had been hidden somewhere, being treated in a special way, na sasa wameweza kuachiliwa wakuje kwa public. Unajua saa hii watu wamechukua mambo na abduction wanaichezea tu, ya kwamba hata ukikosana na bibi yako akienda kwao wanaita abduction.
Ati mtoto kosana kwa boma akitoka wanaita abduction.
Mr. Speaker, is the members are Mikolomani. Is the member right to tell us that those guys have just come from where they were hiding? Can the member tell us who was this person hiding them?
Very good. Okay, that is a very nice question if possible. Nimesema hivi, nikiangalia body language ya wale vijana ambao wameachiliwa, nimewahi ona wale watu ambao huwa wanaachiliwa after being abducted, hata hawaongeangi, huwa wanatupwa. Lakini hawa nasikia sijui alikuja kwa boma kama anatembea, mwingine sijui alipiga simu akasema niko town, sijui mwingine alikuwa wapi. So nina doubt, mine is a doubt. Nina doubt ya kwamba hao watu walikuwa abducted. I doubt. Kwa sababu in the previous years we have seen people who have been abducted, how they behave. Sometimes they don't even speak to the family. Sometimes they cannot even walk. In fact, they are taken to hospitals after being abducted. Lakini hawa nimeona ya kwamba kuna some question marks about that abduction. Thank you.
Lakini ujue ya kwamba nini, primary schools ziko under MP na CDF money ilipeanwa. So kama kuna MP wa Nyamira hajafanya kazi, hao MP wanafaa wafuatwe. Kuna CDF money ilipeanwa. Yes.
Pesa jaenda, capitation hiyo jaenda. So iko wapi? Pesa jaenda, wacha kupiga kelele hapa.
Ah,
2023, 2024, 2022, 20 pesa capitation ya
kama kawaida wanaita sewe sawa, injinia mwenyewe.
unapiga kelele hapa. Ama wewe hauna mtoto unasomesha, unapiga tu kelele hapo Jacaranda.
Asante Bwana Spika, mimi naingia kwa mada direct. Nikaongea na mambo na abduction. Kulingana na hii mambo na abduction, kwa watu ambao haina ambao waliachiliwa, hiyo ni yani kumaanisha hiyo sio abduction. Hiyo alikuwa amewekwa mahali. Sasa kwa sababu kama angekuwa na abduction, angekuwa hata Agostoni, wengine angekuwa Mumia, angekuwa hata atembei, hata kuongea ongei. Hiyo ni kumaanisha hapo Wakenya alikuwa amefichwa. Alikuwa amewekwa mahali kwa muda. Hizi kwa sababu alikuwa amewekwa mahali kwa muda ili maandamano yasikuwe, kwa sababu kulingana na mimi Mr. Speaker, hiyo alikuwa ametolewa ili maandamano yasikuwe, kwa sababu alikuwa anajua maandamano itakuwa. Sasa kuona badala ya kuweka maandamano wakaona waachiliwe. Maana na watu mama na katika Natembeya na Rigathi Gachagua ati nini ati amana na ground, kwa sababu kulingana na hii sasa yao wanajaribu kutengeneza ground, lakini ground haiko nao. Gachagua anataka kwambia Gachagua yeye mamake ni hicho, yeye akae nyumbani atulie. Natembeya ajipange, kama Natembeya anataka kusimama kwa kingpin na ya Western, ajipange mapema, kwa sababu mapema akarudi kwa ground, watu wasabeka. Mambo na Ruto, nikaongeza dakika 5, nikaongeza dakika 5, Spika. Mambo na Ruto, nataka mbaya Kenya. Kindiki, hii mama Kindiki akisema ati alipigwa kofi, hiyo ni yake. Kwa sababu hata kulingana na vile sema, hata mwenyewe alikuja hadharani, alikuja akasema hadharani ati amepigwa. Sasa kulingana na mama vile alikuwa anakaa, yeye jamaa hakuwa amepigwa, alikuwa sawa. Huyo Kindiki alikuwa anachezea Kenya. Mambo na retire, kama retire atakaretire, naye atachukua nafasi yake, hakuna mwingine atachukua nafasi. Nataka kuambia Gachagua, Ruto, wewe sema Ruto ni mwongo. Ruto akaya sio mwongo, sio jinga. Mama sio na kazi, wewe ngoja 27 waenda nyumbani. Asante Bwana Spika, matamu wangu, asante sana.
Yes, asante sana.